Karibuni tena kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia. Na kushukuru ambao umesubscribe, umeweka muda wako, na kushukuru sana. Kwa jina naitwa Bariki, na usisahau kusubscribe uweze kwenye ka kengele hapa chini kuna ka kengele ili kila panapokuwa natoa video na kwa kwanza kuziona. Okay? Yeah. Najua nakuogopesha sasa hivi lakini yeah. Okay, na leo tunakuja kuongea kutoa michirizi. Michirizi aina hiyo, unaona? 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 Yeah, michirizi aina hiyo, na watu wengi wanayo hiyo michirizi, wanayo kwenye matumbo, wanayo kiunoni, kwenye miguu. Kila mtu ana michirizi yake na inatokea, kila mtu michirizi yake inamtokea kwa vitu mbalimbali, vitu alivyofanya mbalimbali au mwili wake ukoje, okay? Kitu cha kwanza ninachotaka kukuambia kwamba kama una michirizi au kama sijui ukoje, usihuzunike, usijipe stress sijui vitu gani. Ni vitu vya kawaida, michirizi ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vinamtokea binadamu. Kwa hiyo mtu asikwambie sijui labda umekuwa mchafu, umekuwa mzembe kwenye mwili wako, hapana. Ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea, tunakuwa tuvijui tufanyeje, okay? Na michirizi inatokeaje kwenye mikono yako au kwenye kiuno chako, kwenye nini yako inatokeaje? Ni pale mtu, mwili wetu ni kama elastic, okay? Mwili wetu unavutika sana, okay? Kwa hiyo michirizi inatokea pale unaponenepa. Kwa mfano wanawake wanaokuwa wamejifungua au kupungua kilo, au kwa wale wanaofanya mazoezi. Kwa mfano unaofanya mazoezi na mikono yako inaongezeka, na inatanuka manake, na inakuwa inavutika. Kwa hiyo ngozi ikiwa inavutika inaacha hii michirizi humu pembeni pembeni, okay? Inakuwa hivyo. Kwa mfano ngoja niwatolee mfano. Mimi nilikuwa, kwa mfano nilikuwa sina michirizi hivi, kwa mfano kama hivi, na hapa imepungua, unavyoiona imepungua. Ilikuwa kama mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita ilikuwa imetanda mkono mzima. Nilikuwa kila mtu, kwa mfano kama mtu asiyejua ni vitu gani, alafu tunajua sisi watu weusi michirizi yetu inaonekana hivi inakuwa inawaka kabisa. Wazungu haionekani hivi sana. Mtu anakuuliza ni nini umekuaje, okay? Kwa hiyo watu walikuwa wananiuliza nimekuaje, lakini ilikuwa ni mwezi wa 6 nadhani, kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 7 niliongezeka kilo, na nilipoongezeka kilo, nilipoongezeka unene, michirizi ikajaa kwenye mikono. Nilikuwa nayo tu kidogo humu tu, lakini ikatanda mkono mzima, okay? Kwa hiyo inatokana labda na unene, au saa nyingine inatokana na urithi, labda ndugu yako, mama yako, bibi yako anaye, kwa hiyo inatokana kwenye ukoo, kwenye kurithi pia, okay? Na kingine inatokana kama hapo unavyokuwa, kwa mfano umenenepa na umepungua, inakuwa hivyo. Na kumbuka ngozi yako ina stretch. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia jinsi ya kuitoa au jinsi ya kuipunguza. Na vitu ambavyo mimi nataka kuambia ufanye ni vitu ambavyo tu vya kawaida ambavyo naongea kila siku. Kwanza nitakwambia unywe maji, hicho kila mtu anakijua. Nitakwambia unywe maji na nitakwambia ufanye nini? Ule vyakula vizuri, ule vyakula vya kukupa vitamin, vya kukupa afya, vya kukupa yani mwili wako, vya kukupa vitamin kwenye mwili wako, okay? Kula mboga za majani, kula matunda kwa wingi, kula karoti, kula mboga zile ambazo zina rangi, okay? Itakusaidia sana. Na lakini tukija jinsi ya kuitoa sasa, ambayo mimi hii njia nimejaribisha, kama nimefanya hivi mara nyingi kama wiki mbili sasa. Of course mnajua mkiniambia kitu lazima nikifanyie kazi kabla sijaonyesha, na nimejaribisha kwangu. Naomba mniambie au muone kabisa. Si unaona kwa mfano kama huu mkono, unaona huu mkono huu, unaona kama hivyo imepungua. Imepungua na tofauti na huu hapa. Si unaona? Tofauti na huu. Unaona humu bado vipo vingi humu, na hapa bado vipo vingi. Na hiyo nitakuja kuonyesha vitu gani nimeweka. Unaona imepungua. Unaona? Yeah. Na bado fikia nimefanya hivi kama wiki mbili au wiki mbili. Ndio nimefanya hivi wiki mbili na imepungua hivi. Fikia ukifanya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku ndani ya mwezi mmoja au ndani hata miezi mitatu. Na nataka niambie kitu kwamba hivi vitu tunavyoonyesha sio kwamba utaamka asubuhi utakuta kitu kimekufanyia kazi, kimefutika. Hapana, unapaswa uwe mvumilivu na unapaswa ufanyie kazi. Usipake mara moja kwa wiki ukazani utapona. Hapana, unapaswa upake, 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 uweke na uwe mvumilivu, na ndivyo utakavyopona, okay? Na inakuwaga hivi kwa sababu mwili wetu unakuwa umekauka saa nyingine, na ndio maana inatanda sana, inaonyesha sana, hatupaki mwili wetu mafuta. Kwa hiyo tutaanza na kitu ambacho napaka mimi ambacho ni tala, piga ngoma, piga ngoma, piga ngoma, piga ngoma, piga ngoma. Aloe vera. By the way, mtu wangu ndani yangu ya wanangu la aloe vera nimelipamba vitu vya Christmas, okay? Ni aloe vera, okay? Hii hapa aloe vera yangu. Na nafanyaje aloe vera yangu? Nachukua aloe vera, unaona kama hivi. Nachukua aloe vera na ikata. Sasa hapa natoa vitu. Nachukua aloe vera na ikata hivi.
Unaona Naikata na nilikuwa nimeshaiosha lakini bado inatiririka kwa sababu ndo nimetoka kuikata sasa hivi. Naikata hivyo, natoa hivyo, na hakikisha unaosha aloe vera yako vizuri. Naikata hivyo, nakata kata kidogo, unaona? Nakata hivyo, alafu natoa hivyo huko, natoa ile ganda la juu. Na saa nyingine unaweza kufanya aloe vera gel, kuisaga kwenye blender na kuweka labda kwenye friji ukawa unapaka, lakini mimi nafanya hivi kwa sababu nakata kata kidogo, okay? Nachukua aloe vera yangu, napaka hivi kwenye mkono hapo, unaona? Napaka hivyo. Napaka, na hakikisha unaosha aloe vera yako, na usipoiosha itakuwasha, okay? Yeah. Na mnaojua aloe vera ni nzuri, na aloe vera inasaidia kuipaka, inafanya mistari isirudi tena, okay? Kwa hiyo ni nzuri sana sana, inaupa mwili ulaini, na aloe vera pia inatoa chunusi. Kwa hiyo unapaka, unaona Lakini mimi naona kuichanganya ni nzuri kwa sababu yote ni aloe vera, unakuwa umeiharibu imebaki. Kwa mfano kama una blender unachanganya, unachukua aloe vera yako unachanganya, na kushauri utumie aloe vera yenyewe kabisa, sio aloe vera hizi saa nyingine aloe vera za kwenye machupa inakuwa sio 100% nani aloe vera. Kwa hiyo unaona unazungusha hivyo, unapaka kila sehemu ambayo kuna michirizi yako, unaipaka vizuri, yeah. Na unasubiri kidogo inakauka, unasubiri inakauka, unaona Mnaweza kuona kabisa kwamba kuna tofauti kati ya hii mikono miwili. Si unaona? Kuna tofauti kabisa, okay? Kwa hiyo ukimaliza, nina mafuta yangu hapa ambayo ni mafuta nimechanganya, ambayo ni mafuta ya mzaituni. Mafuta ya mzaituni ni mazuri sana, mazuri sana, mazuri sana kama wewe una michirizi, okay? Mafuta ya mzaituni ambayo mafuta ya mzaituni haya hapa, olive oil. Olive oil mafuta mazuri, mafuta ya mzaituni yana vitamin E, yana kila kitu. Kwa hiyo kama una michirizi, haya mafuta ya mzaituni ni mazuri sana, mazuri sana, okay? Kwa hiyo paka mafuta ya mzaituni kama utakuwa nayo, au chukua mafuta ya castor oil, mafuta ya nyonyo ni mazuri sana, mazuri sana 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 sana. Kwa hiyo naye ni mazuri kwa kutoa michirizi. Na mengine mafuta unaweza kupaka ni mafuta ya nazi, of course mafuta ya nazi unaweza kuyapaka na yenyewe ni mazuri. Na mimi ndio maana nimechanganya humu, okay? Nimechukua kachupa kadogo, nikaweka mafuta ya mzaituni kidogo hadi hapa, nikaweka mafuta ya castor oil kidogo hapa, nikaweka na mafuta ya nazi, na ikikuwa kimejaa unaona nimeshatumia, imeshakuwa hivi, okay? Na mafuta mengine ambayo unaweza ukapaka michirizi yako ikatoka, mafuta ya shea butter, okay? Ama mafuta ya shea butter yana mafuta ya vitamin E. Mafuta ya vitamin E ni mazuri sana. Kama una mafuta ya vitamin E pia ni mazuri, na yenyewe kuyachanganya ukapaka ni mazuri. Kwa hiyo mafuta ya shea butter na yenyewe ni mazuri kwa sababu yanafanya ngozi yako inakuwa laini na haikauki haraka, okay? Kwa hiyo ni mazuri sana. Yeah, kwa hiyo kama mnavyoona hapa nachukua mafuta yangu nimeyachanganya humu, nimechanganya mafuta ya nyonyo ya castor oil, nimechanganya mafuta ya mzaituni olive oil, na nikachanganya mafuta ya nazi, okay? Nimechanganya humu, lakini sio lazima uchanganye. Sawa? Kwa sababu nimeshaona watu wengi wanapaka mafuta tu ya mzaituni wanapona, au wanapaka mafuta tu ya castor oil wanapona, okay? Lakini mimi napendaga kuwa extra. Napendaga kuwa extra. Kwa hiyo nachanganya hivi, nimechanganya. Nadhani pia ukiyachanganya kwa sababu unapata virutubisho vyote kwa wakati mmoja, kwa hiyo inakuwa vizuri sana na rahisi. Kwa hiyo aloe vera yako ikishakauka, sio kama unaiosha, hapana. Unapaka, unaiacha aloe vera yako inakauka. Ukimaliza unachukua mafuta yako niyokuonyesha, afu unapaka. Unaona eh? Na hivi hapo unaweza kufanya mara mbili kwa siku, okay? Na ukiwa unapaka aloe vera kuna vitu unaweza kuwa vinatoka, isikupe shida, ni kawaida, baadaye vitakauka. So unaona kama vitu vya aloe vera bado inakuja kauka, isikupe shida, itakauka. Na hii unafanya mara mbili kwa siku kama utaweza. Kama utaweza fanya tu mara moja kwa siku, lakini ukifanya mara mbili kwa siku inakuwa vizuri. Na aloe vera inafanya kuhifadhi ulaini, unyororo kwenye ngozi yako. Kwa hiyo ndio maana aloe vera ni nzuri sana, inatoa hii michirizi, okay? Kwa hiyo unapaka hivi kama mnavyoona, nimepaka mafuta yangu. Yeah, na utapaka mpaka pale itakapoanza kuishiria au utakapoisha au mpaka pale utakapoona kwamba umeridhika. Sawa, kwa hiyo tumia aloe vera, aloe vera kabisa original, na fanya hivi kila siku kila siku kila siku. Baada ya wiki utaanza kuona labda mabadiliko. Na saa nyingine kama mtu umekaa nayo sana michirizi inakuwa ni vigumu kutoka. Kwa hiyo unapaswa uwe mvumilivu, unapaswa uwe unafanya hivi kila siku kila siku. Chukua aloe vera yako, Paka, au kama huna aloe vera sasa hivi, paka tu mafuta ya mzaituni, utafute aloe vera kwa muda wako upake. Kwa hiyo nadhani kama utakosa mafuta ya mzaituni, utakuwa na mafuta ya shea butter. Kama utakosa mafuta ya shea butter, utakuwa na mafuta ya nazi. Kama utakosa utakuwa na hivi vitu vyote. Na kingine ambacho tunaweza kutoa michirizi ni kiazi. Okay? Kiazi, unakata kiazi, unakuwa unazungushia hivi kwenye mkono wako, okay? Ni vizuri pia na kama una kiazi, chukua, kata tu kipande cha kiazi, zungushia kwenye mkono wako, baadaye ukitaka nao, ukitaka acha. Kwa hiyo hivi ndio unafanya. Kumbuka aloe vera yako unaacha hivyo hivyo. Ya, na kwa mfano kama wale ambao wana mimba au wanataka kubeba mimba, unapaswa uwe usiache tumbo lako likauke, yaani usiache tumbo lako lisiwe na mafuta. Kwa hiyo kama una mimba au kama una nilivyo, chukua mafuta yako, nimekwambia shea butter ya olive oil, ya castor oil, mafuta ya nazi, kuwa unapaka mara mbili kwa siku, au chukua aloe vera yako pia zungushia kwenye tumbo. Hiyo inasaidia kwamba usipate michirizi baadaye, tumbo lako kama tumbo lako lisiwe na michirizi, lisiwe na hivyo. Kwa hiyo chukua kama sasa hivi labda una mimba au nanili unataka kubeba mimba, fanya hivyo, zungushia mafuta yako, paka vizuri, na kuhakikishia mimi 100%, kwa sababu siwezi kuonyesha kitu ambacho hakifanyi kazi. Utapona na michirizi yako itaisha au itaishilia, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo, fanya hivi kama mimi nilivyokuonyesha, na michirizi yako utaona itakavyo churuzika ama itakavyoondoka. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, usisahau kulike video, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wenzako kama umeipenda. Tunaona kwenye video nyingine. Bye.